Huyo anaharakisha. Yo yo.
Oh, Mr. LT. Ati nini? Ati nini maneno yako? Nilitaka future best ikafanya maagizo na bado siko best. Ati kina Shiru walienda tu kwa bash na mimi vile tu nikabaki pale na revise. Ati ni wakunywe jamani, niko muwise pale teo walipita na kamwax. Ati digiri kwa mitaa zimejaa kwa mitaa, ukicheki zaidi ya sana utapata kadhaa. Usidhani wa vichaa cheki ati Mode, where's my money?
Eh?
Yes sir, where's my money? Ati so sad, where's my money? Yeah, where's my money? Mode, where's my money? Yes sir, where's my money? Ati so sad, where's my money?
Where's my money?
Eh?
Hey!
Fresh kinoma, yani tuchache.
Ndio tushafika.
Excuse me, madam. My name is Kasio.
Leo ukapewa nafasi umwambie mama mkwe kitu, utamwambia nini yani?
Mimi namshukuru mama mkwe sana kwa kunzalia mlango.
Wamaanisha vipi wakati unasema kwamba amekuzalia mlango?
Juu venye hapa nje nagongewa bana, ni kama hawana huruma.
Yaani huyo anasema kwamba yeye akipata fursa ya kumwambia mama mkwe kitu atamshukuru kwa sababu alimzalia mlango. Sijui wengine wataambia aje mama wakwe zao.
God have mercy upon us.
Kwa hivyo wacha tuweze kupata maoni ya watu tofauti tofauti, tuweze kusikia pia nao inakuwaje. Lakini naam, habari yako kaka? Mi naitwa Loki, tunafanya tu interview kidogo, tunasikia tunauliza maswali. Kwa hivyo ningependa kukuuliza swali tu. Sawa, leo ukapewa fursa umwambie mama mkwe, mama ambaye amekuzalia bibi kitu, ungetaka kumwambia nini?
Mimi chenye naweza mwambia, amelea msichana wake mzuri.
Ndio. Msichana wake mzuri. Kwa hivyo wewe sio wale wanaume. Nikuulize, kwani wewe uko na demu?
Hapo sina.
Unaona eh?
Sina.
Unaona hiyo ni kali.
Hiyo ni kali.
Nikwambie, kwa nini una demu? Kwa sababu tulidanganywa. Nikiwa mdogo mama aliniambia tia bidii, vitu vizuri ziko wapi?
Ziko mbele.
Ziko mbele. Nikatia bidii, nikatoka primary nikaenda wapi?
Eh?
High school.
High school.
Hapo high school nikaambiwa the same same. Nikaambiwa wasichana wazuri wako wapi?
Ko mbele.
Sasa tuko wapi?
Tuko hapa comrade, hapa campus.
Tuko hapa campus, si ndio?
Eh.
Yeah, bado tunaambiwa wasichana wazuri.
Wako mbele.
Wasichana wazuri wako mbele.
Lakini sasa tumefikia.
Tumefika.
Eh.
Si unaona wasasi walitudanganya? Alafu nikwambie, hata ukipata hapa unararuliwa roho, kuraruliwa roho.
Walitudanganya.
Hata ukipata msichana mzuri, hakuna msichana mzuri.
Unararuriwa aje sasa?
Unararuliwa roho, kuraruliwa roho.
Aje kuliwa?
Unagongewa, kugongewa.
Oh.
Kwani wewe huoni?
Oh, ni kugongewa. Nimezoea kugongewa na manake nimezoea.
Hiyo ni kali.
Hiyo ni kali.
Unajuaje wanangu?
Aje.
Yaani mimi nawaambiaje?
Aje.
Yaani mambo wa katikati akisha kufahamu fresh kabisa kinoma.
Fleshi.
Vipi?
Wamaanisha nini bana? Wewe
Amnielewi.
unamaanisha nini?
Amnielewi?
Hatukuelewi.
Sema story.
Story.
Sema story.
Story.
Chape story chape.
Chapa.
Fresh. Sasa iko hivi kama unakumbuka kuna hao wauni wawili wanapigwa macrucifixion na Jesus.
Wacha hivyo, chapa ilale. Chapa ilale. Nimewakumbuka.
Unawakumbuka?
Ndio.
Hao wauni wezi wale.
Eh.
Alafu wako pale, mmoja anajifanya muuni sana, akamwambiaje Jesus? Wewe tunakujua wewe muuni kama sisi vipi?
Vipi?
Jesus akawori akafeel vibaya una geti. Alafu sasa kuna huyu mwingine hapa hivi akaona enyewe umolio ataniokoa. Acha nimwambie ukifika kule juu manzini
Wala niko rada.
Niokoe pale ambapo story.
kumbuke tu. Sema story. Sasa goli inatokea hapa hivi.
Ah.
Wakati wanafika kule kwa mbinguni una geti.
Yo.
So hao ni wawili.
Na.
Kuna mmoja ambaye ana list. Yaani kama vile alivyokufa vile tu. Yaani ndo anaingia mbinguni akiwa hivyo.
Ako vile vile.
Malaika anaangalia kwa list anaona huu muuni bana yuko.
Astori.
Vipi? Anamwambiaje?
Na.
Malaika anamwambia mbona sioni list ya kwako? Sioni list ya jina lako hapa.
Dade.
Vipi? Unajua akamwambiaje? Akamwambia ita mwambo wa katikati. Yule mwambo wa katikati yani ananifahamu fresh.
Ngoja wewe mwamba wa katikati nani?
Nilipokuwa naingia kule aliniambia fresh yani, so wako pale wanaita Jesus, unamfahamu huyu? Anasema huyu namfahamu. Yani wacha ingie tu mambo fresh. Yani kwa hivyo namaanishaje?
Flesh. Mwamba wa katikati ni Jesus.
Ni Jesus.
Ni nini unafanya? Ndio umebeba. Na mbona umebeba? Bana amelipea. Excuse, excuse, excuse.
Niko na boyfriend.
Yeah, niko na boyfriend. I have wives, I have wives. Kuja uchukue mia yako hapo ukasiage. Kuja uchukue mia yako. Yeah. I have a boyfriend. I have wives. Chukua mia yako ukasiage. Hebu niangalie. Umeaibika aje?
This man, I don't want peace. I want problems always.
Dey play. Stop dey play.
God have mercy upon us.
I'm telling you, look at my face. Like I could have killed a lot of people.
You dey use your future to play. You dey use your generation to play.
Who is this madman?
70 years old man.
And where is this madman coming from?
You dey use your next generation to play.
Ready?
Why are you running?
Action.
Why are you running?
He dey smoke Igbo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
He dey take India.
This evening you will die. Hey, le monde part en couille.
Madman.
I said you are a madman. And I mean it, you are a madman. Hey! Hold this man in the first place. You are a madman? Yeah. You're a madman. Madman.
Haya, acheni kwanza. Unakoga umbo, unakoga umbo eh.
Venye amemvalisha hiyo kofia, sikat walai, muendelee tu cheki. Sikat. Ako sawa, sikat. Yo, sikat.
Sawa, tuendelee. Okay. Oya,
cheki.
Oh,
On set. Ready? Action.
God have mercy upon us.
Hapa. Mimi natafuta kazi ya kusiaga. Hata nishajipaka unga na nimekuja na mabaketi zangu zile za nikishasiaga tunawekea customer na niko tayari na nimebeba barua zangu hapa. Nimesoma hadi JKUAT but kazi imekosekana. Sina tafuta kazi. Naweza fanya kufua, kuosha vyombo na nakuja na mando zangu mimi. Unayo kazi kweli?
Matwele. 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 Matwele.
Jesus.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Ah, sema customer. Kitunguu ni 50, nikufungia ngapi?
Sawa, nifungie 4. Nifungie mbili, chumi ni mbaya.
Sawa. Saidia pesa.
Si naishi hapa second floor.
Hapana, Si hatukupeshanangi, si ni cash.
Sileta alafu nitakuletea. Ah, sawa, acha basi nilete dona kama. Narudi, naenda hivi nikirudi, sawa?
Eh.
Kijana nadhani yeye ni mjanja. Mimi hiyo ukora ati anavuruta pesa hivi ndio siwezi nunua. Ukora mimi nimeona hii Nairobi mara mingi sana.
Kasongo yeye Mombali nanga. Kasongo mbona wewe songa libala.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Ah, sema customer.
Habari yako?
Nzuri.
God have mercy upon us.
Kitunguu ni ngapi?
Kitunguu ni 1.50. Nikufungia ngapi?
Nifungie 4 ya 200.
Asante, Mungu akubariki.
Sawa, asante, karibu. Wana biashara siku hizi wako na ukora.
Somebody's watching me. Wa. Bana bana siwaoni. Je.
Kijana, kuja hapa. Kijana, uniachilie. Kuja, kuja. Na mbona unatoroka? Mbona unaniona kama una change gear? Si wewe? Mbona una change gear? Baki unakaa nyumba ya mabati 6 months kama hujalipa rent. Na unakaa nyumba ya mabati. Nyumba ya mabati ni kitu ya kukosa kulipa 6 months.
Sasa nyumba ya mabati ni kitu ya kufanya ubebe iko.
Na sasa ungekuwa umekaa kwa 2 bedroom. Umejua hiyo nyumba nilikuwa nimejenga na loan.
Haina shida.
6 months na hujalipa rent.
Hiyo nyumba ya mabati hadi inaweza kaa bure.
Alafu naweka kifuli na wewe unakuja unaongezea kifuli kingine.
Si ndio?
Ha? Na mbona siku hizi haonekani? Ha?
Si mambo mingi hivi kazi ni mambo mengi bwana.
Ah, mambo gani bana, mambo gani bana, lipa rent. Na siku hizi umechange. Kijana, eh? Ukikuja kutafuta nyumba, ulikuwa kijana mzuri au kwa umevaa hizi mabareti, hizi mamiwani. Siku hizi mbona unajifunika hata ona giza inakaa. Giza inakaa na uko na miwani. Mbona unashinda kwa umevaa miwani? Mbona unashinda umevaa miwani?
Unajua aje?
Ah?
Acha kunipigia kelele. Miwani nimevaa juu mimi sioni nikilipa rent.
Na
Alafu ukipata hii labda pikipiki tunakupromote kwa mafuta ama tunaenda lunch. Kwa hivyo unaweza kutujibu neno hili la utuambie kwa mfano chips zinaitwaje kwa Kiswahili?
Chips zinaitwaje kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili chips, yani chips zinaitwaje kwa Kiswahili?
Zinaitwa aha. Yehe. Zinaitwa nitapata, nafaa kupata.
Tia bidii, tia bidii utapata yani.
Kivibanzi. Vibanzi.
Zinaitwa vibanzi.
Eh.
Subiri, alafu nikuulize kwa hili lingine.
Eh.
Leo ukapatana na mtu akakwambia yani usiponijibu hili swali nitakuua. Alafu akakuuliza yogurt inaitwaje kwa Kiswahili, utamwambia inaitwaje?
Akiniuliza yogurt.
Ndio.
Ah, ngoja nipate vibanzi bana. Ngoja nipate vibanzi kwa saa hii. Kwa saa hii ngoja nipate vibanzi bana.
Subiri.
Ngoja nipate vibanzi bana. Ilikuwa swali moja bana.
Fresh kabisa amepata.
Confirm, confirm bro.
Penina Kareli.
Ndio.
Inaweza mzee, inaweza bana, inaweza bana.
Inaweza.
Nimeshukuru sana watu wangu. Nimeshukuru sana watu wangu.
Kabisa. Kwa hivyo tukipatana na wewe msikilizaji, kama kichwa chako kipo sharp, yani tunakupromote na ndo hao sisi. Siku zote kijana wako LT.